Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Tukiongea ukweli kabisa kutoka moyoni, kuna mambo mawili yanayotusababisha mabondia kushindwa kuperform vizuri tukiwa nje ya nchi ya Tanzania. Cha kwanza, mabondia wengi wakifika nje ya Tanzania huwa wanaona kwamba hata nikipigwa si nimepigwa Ulaya au nimepigwa Russia au nimepigwa nchi gani, kwa hiyo hakuna mtu ananicheka. Kwa hiyo tunachukua kitu kama hicho. Unakuta hata mazoezi anayofanya kipindi anaenda kuperform nje ya Tanzania, unakuta ni mazoezi ya kawaida, kwa sababu haendi na mjomba wala shangazi wala jirani yake wala shabiki yake, anakwenda yeye mwenyewe. Kwa hiyo anajiona hata nikipigwa huku Ulaya haina shida. Lakini tukiwa Tanzania huwa tunafanya mazoezi kweli, na ukiwa ulingoni utakutana na ngumi bado unaendelea kupambana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hiko. Kitu cha pili, kuna baadhi na nchi na nchi. Kuna nchi moja ambapo ukienda kucheza kilo 76 utakutana na mwenzako ana 79, kwa sababu yani wako hivyo, hawaangalii weight. Yani sometimes unakuta bondia hapo Tanzania huko anacheza kilo 60, lakini akipelekwa kule aenda kuchezeshwa kwenye mchezo kwenye mzani wa kilo 69. Kwa hiyo unakuta hiyo nchi hawachezeshi mechi kati ya wao na wageni wao na wapinzani wao kuchezesha kwenye kilo sahihi. Hilo la kwanza. La pili, yes. Unajua sio kama sitarajii kwenda. Nitakwenda, lakini kwamba kuna vitu viwili. Cha kwanza, tukae tukijua mabondia wa Tanzania wanaishi kwenye mazingira magumu sana. Bado tunatakiwa tupate msaada wa mawazo na wa serikali, wajue tuna changamoto gani, kwa sababu na baadhi ya makampuni mengi kama hii Boxing Safari inatakiwa ichukue tahadhari fulani au support fulani kwa mabondia, kwa sababu kuna muda unafika bondia unajikuta huna hela, alafu unapewa mechi ya Ulaya. Umeona? Hata lakini mimi nadhani Tanzania tuna taasisi za serikali nyingi, tuna taasisi za watu binafsi nyingi. Kwa hiyo mabondia wa Tanzania wengi tuliokuwa active zaidi ya 530 na kitu, tukipata uambasada baadhi ya makampuni, mimi na imani tutafanya vizuri. Cha kwanza mimi najua, kwa mimi mawazo yangu, japokuwa sio sijui kwamba watu wanachukua vipi. Kwanza uongozi wa boxing haujakaa kuwatengeneza kuwa vizuri, kwa sababu ukiangalia hata mpira wa miguu tu peke yake, juzi kati tu hapa wameamua kuchukua fursa TFF kuwakatia bima tu wana michezo wote wa mpira wa miguu football, wameamua kuwakatia bima. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwenye huku kwenye ngumi za kulipwa hakuna. Yaani ngumi za kulipwa mpaka sasa hivi bado ukiingia tu kwenye magrupu ya ngumi kuna majungu wenyewe kwenye kupigana madongo au kutiana fitna, huyu kafanya hiki, huyu kafanya kile. Baada tuangalie plan B, C na D ni jinsi gani tutakuamua mchezo wa ngumi wa kulipwa nchini Tanzania na jinsi gani tutapofikia wapi. Lakini ukiangalia bado unakutana na majungu na fitina. Baada yani hakuna cha maana tunachokiongea, ni nini tufanye, nini tusifanye kwa muda uliokuwepo. Na ile safari ile ilikuwa ina vikwazo vingi kidogo. Unajua kuna mtu mmoja alinipaga mechi ya kwake. Kuna nchi atakuwa niende nikacheze Urusi. Kutokana na pesa ilikuwa ndogo, alafu ni mimi nilikuwa under management ya mtu fulani, wakashindwa kufikia muafaka wa mimi kwenda au kutokwenda. Kwa hiyo ikaleta vurugu sana kati ya mimi, yeye na management yangu. Baada ya kuicancel mechi yake kutokwenda, ikaja mimi nikaja nikapata mechi kwenda Ujerumani Munich. Ndipo pale akaongea kabisa kwamba hautoweza kwenda. Akamfuata hadi ndugu yangu kabisa, akamwambia hutokwenda kivyovyote na kwa chochote nitafanya chochote ninachokiweza Dulla asiweze kwenda Ujerumani. Na ni kweli nilipofika airport nikakutana na askari. Askari wakaita madai yao, wana wasiwasi na mimi labda katika njia A, B, C, D. Waliniambia na mashaka na mimi labda kuna vitu nabeba napeleka nje. Walihisi labda issue ya madawa labda, kwa sababu ndio kitu kikubwa ambacho walichoegemea. Airport ya zamani najua Terminal 2 ilikuwa kabla Terminal 3 haijajengwa. Nadhani ilikuwa 2016, 14, 15, 10, yani 14, 15, 16, kitu kama hiko. Ndio issue ikatokea.
Wakanikamata, nikakaa, nikalala asubuhi. Usiku ule nikaomba chai na mandazi nikanywa. Wakanipeleka kupiga ultrasound si x-ray, hawakuambua kitu, hawakukuta kitu. Siku ya pili yake kweli nikasafiri kuelekea Ujerumani. Cha kwanza mimi niliomba kwa sababu wao walikuwa na mashaka, wakasema mpaka tukakupime, kwa sababu nilikuwa na ndege ilikuwa bado kama masaa 3 au kama lisali moja hivi au dakika 40 na kitu ndege iondoke. Kwa hiyo mimi nikataka ni kuwaaminisha kwamba sina chochote kile labda nilichobeba, nipeni chai ninywe niondoke. Lakini badala hapo, lakini kwa sababu kuna mtu alishasema kwamba hataweza safiri, kwa hiyo ikawa haina jinsi, nikanywa chai na mandazi nikalala. Asubuhi wakanipeleka Amana kupiga ultrasound, hamna kitu. Wakaniacha, nikaja nikalipia mwenyewe tena tiketi ya ndege. Niliongeza nadhani kitu kama ilikupo dola 130. Aliyefanya kwanza hivyo vitu ambapo ni kwenye timu yangu mimi, sio upande wa chifu. Issue iliyokuwepo pale sio issue ya chifu wala ya nani. Kumbuka kuna mtu alinigia mechi ya Ulaya nikaikataa. Yaani sio issue ya chifu. Yaani kuna mtu alinipa mechi ya Ulaya niende Ulaya nikapigane, yeye ndio alikuwa agent wa hiyo fight, mimi nikakataa. Kwa hasira zake ndipo alipoamua kwamba atafanya chochote mimi nisiweze kusafiri. Alikwenda hadi kwa kaka yangu, baba mmoja mama mmoja, na akasema na kwa kocha wangu Omar Dame Pelege, na kumwambia kwamba huyu mtu atosafiri kwa njia yoyote. Kwanza cha kwanza alichokifanya kwangu mimi kinaonekana kilishindikanika kufanyika, kwa sababu mpaka nafika Ujerumani nikawa nimeshachoka. Kwa sababu niliondoka na hapa, siku niliondoka nikafika kupigana moja kwa moja, sikupata muda wa mapumziko. Wakati ningeondoka toka jana yake nikapata siku moja ya kurelax nikiwa kule na kuweza kupanda ulingoni na kuperform kwa vizuri. Jamaa kwa wakali. Na ndio maana unaona Tanzania bondia aliweza kushinda kule ni wawili tu toka ngumi za kulipwa zianze nchini Tanzania. Aliweza kushinda Kalama Nyalawila, aliweza kushinda Francis Miausho. Lakini hakuna bondia yote aliyewahi kutoka Urusi. Yaani kwenda kule ukipigana tu raundi 10 au 12 ukimaliza yeye mwanaume. Tunarudi pale pale, kuna vitu viwili ambavyo mimi ninazo sinavyo. Cha kwanza wanatupeleka kwenye kilo tofauti. Ukitoka nako unacheza kilo 76, lakini ukifika kule utapelekwa kwenda kucheza kilo 80 hadi 90. Yes.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.